Mwanzo 2 mstari wa kwanza Biblia inasema mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake. Mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake. Leo sisi tunaona mbingu ya kwanza tu. Ili jua na nyota hizi na mwezi ni mbingu ya kwanza, lakini kuna mbingu ya tatu ambayo Paulo alienda. Sasa kama kuna mbingu ya tatu, kuna mbingu ya pili. Huko juu kuna vitu vya ajabu huko juu hapo kwa Mungu hapo. Huko kwenye makao ya Mungu huko kuna vitu vya ajabu ambavyo Mungu amevifanya. Mpigie Mungu makofi mengi. Usafiri kwenda Zanzibar, uone bahari ile jinsi ilivyo, inavyotisha. Uone milima Kilimanjaro, milima mirefu. Ona milima Tarime. Hiyo kazi yote ilikuwa ya uumbaji wa Mungu. Nenda uangalie Ngorongoro Crater. Hata kuchungulia hivi unaweza ukaogopa. Uumbaji wa Bwana. Kwa hiyo Mungu alifanya kazi kubwa, mbingu na nchi na jeshi lake likamalizika. Kwa hiyo kazi aliyoifanya Bwana ilikuwa kubwa, kwa sababu neno la Mungu linasema nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Hii ni Mwanzo 1 mstari wa kwanza na wa pili. Nchi ilikuwa ukiwa, ina huzuni. Unajua wakati huu ni wakati ule ambapo inasadikika shetani alikuwa ameanguka. Unajua shetani amewahi kukaa katika bustani ya Edeni, amewahi kutawala ile bustani ya Edeni. Ndio maana Mungu alimwambia Adamu ailinde, kwa sababu alijua kuna mmoja ni mzoefu mahala hapa. Aliwahi kukaa pale. Tunakuja kupata habari hizi katika Isaya 28 mstari wa kwanza mpaka wa 17. Kwa hiyo wakati shetani ameharibu, ameleta uasi kule mbinguni, ndio hilo giza ambalo unaliona lilikuwa juu ya vilindi vya maji. Kwa hiyo Roho Bwana akawa, Kiingereza sema akahatamia. Kuhatamia maana yake ni kuleta tena uhai. Na Mungu akawepo akitamka neno ambaye ni Yesu Kristo, na uumbaji tena ukaanza na uhai ukarudi katika dunia hii tena. Anasema msifadhaike, nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi, kama isingekuwa hivyo ningewaambia. Naenda kuandalia makao, na nikishawaandalia nitakuja niwachukue, ili mahala nilipo ninyi mwepo. Mungu anataka tufanye kazi ya aina gani? Au yeye anapendezwa na kazi ya aina gani? Mungu anatazama kazi kwa namna gani? Unajua leo tunafanya kazi na kazi zingine mpaka tunaona aibu hata kuziangalia. Yaani hata sisi wenyewe tunashtakiwa na dhamiri zetu. Lakini unatakiwa ufanye kazi alafu ukiangalia na wewe unafurahi kwa jinsi ulivyoifanya. Kama ni mwalimu, fundisha mpaka watu siku ukihama kwenye shule watoto wanalia, au shule mwalimu mkuu anasikia vibaya kwamba kuna mtu wa maana hapa ametoka. Umeacha alama pale. Lakini sio mwalimu ambaye anajulikana kwamba aya afadhali huyu mwalimu kwa kutegea, jamani, aya alikuwa amezidi. Tunashukuru amehamishwa. Tulishindwa hata sisi tumfanyeje. Fanya kazi. Fanya kazi. Sio kwa sababu unasimamiwa, hapana. Ifanye kazi kama furaha yako. Fanya kazi mpaka watu waseme jamani, mtu fulani anafanya kazi. Kuna shule yetu moja hapa Tarime Sekondari. Kuna baba mmoja alikuja mwalimu mkuu mahala pale. Shule yetu ilikuwa inafanya vibaya sana. Mimi nilikuwa ni board member wa Tarime Sekondari. Yule mwalimu alipokuja, yule mwalimu alikuwa kijana mdogo. Jambo la kwanza, alikaa na staff yake vizuri na wale staff walimpenda. La pili, akawa muwazi kwenye mapesa za shule. Akawa na uwazi, watu wanaona zile hela zinavyotumika. Ile Tarime Sekondari ilianza kufanya maajabu. Akawaahidi walimu, ukitoa grade A katika ile kila A utakayotoa lazima upewe hela. Ile shule ya Tarime Sekondari ilikuwa kama private. Ilikuwa inapiga hapo maajabu hapo. Wanafunzi wanapiga A. Sio kama ni wajinga, walimu ndio hawapo. Lakini walimu wakiwepo, wanafunzi wana akili nzuri. Walipiga hapo mpaka serikali ikaja ikasema wewe tunakuhamisha hapo. Akaenda huko wakampandisha wakampa cheo. Hapa hapa Tarime. Yaani ilikuwa hakuna haja ya kupeleka private. Sasa kuna mtu mmoja ameamua kufanya kitu. Unajua, ngoja niwaambie nyinyi wa Tanzania, fanyeni kazi, acheni mambo ya kutegea, mnaharibu serikali na mnaleta uchumi wa nchi kushuka chini. Kazi kulaumu serikali, wewe unafanya unazalisha kiasi gani? Watu wanaingia ofisini ana saini, ameingia saa 2, alafu anaondoka anakuja saa Waziri mmoja mkuu wa nchi yetu, sitamtaja jina, alisema kamateni viti ambavyo havina viongozi ambao wanakaa pale wafanyakazi, vikamateni. Maana watu wanatoroka kazi. Eti anajisifu kweli, kumbe ametoroka kazi ya Mungu. Hii nchi ya Tanzania ni mali ya Mungu, sio ya mtu. Ni mali ya Mungu, lazima uifanyie uaminifu katika kazi unayofanya. Mpe Yesu makofi mengi. Sasa tuangalie mtazamo wa Mungu kuhusu kazi. Yaani tabia ya Mungu kuhusu kazi tunaweza kuiona wakati alipomwagiza Musa awaambie wana wa Israeli wamjengee patakatifu, yaani ile hema ya kukutanikia, ili Mungu aweze. Hakutaka wana wa Israeli wamjengee hema ya kukutanikia kama mawazo yao yanavyopenda, bali aliwapa ramani ya ujenzi na namna ya kujenga. Hivyo mwenye ramani na hema ya hema kukutanikia alikuwa ni Mungu mwenyewe. Wazo la mwanadamu lilikuwa lihitajiki hapo. Neno la Mungu linasema wakanifanyie patakatifu ili nipate kukaa katikati yao sawa sawa na yote niliyokuonyesha, yaani mfano wa maskani yake na vyombo vyake utakavyofanya. Mfano niliyokuonyesha. Musa alitakiwa afate ramani ya Mungu, afanye sawa sawa na mambo ya mfano wa mbinguni. Mbinguni wanafanyaje? Mungu alipomaliza uumbaji, kila kitu kilikuwa chema sana cha kupendeza. Kwa hiyo Musa alipojenga lile hekalu, mnakumbuka Nebukadneza alibomoa, na baadaye likaja kujengwa wakati wa kina Nehemia. Lilikuwa hekalu la pili linajengwa, wakati wanaweka msingi. Wale waliona hekalu la kwanza la Sulemani lilivyojengwa kwa kifahari, walipiga yowe wakalia, wakisikitika kwa sababu hekalu la pili lilikuwa dhaifu sana. Lakini wale ambao hawakuliona la kwanza lile walifurahi sana wakiona jengo lile ni zuri. Kwa unaweza kuona lile jengo lililojengwa na Sulemani lilikuwa la ajabu sana. Ndio maana hata Mungu alikataa Daudi asijenge lile jengo. Sababu Daudi alikuwa ni mtu wa vita, alikuwa na utulivu. Lakini ukiangalia sifa ya nyumba ya Mungu, kwanza Biblia inasema inatakiwa sifa ya Mungu. Unajua hata sisi tumejenga hili jengo lakini bado hajafikia ile sifa ya Mungu. Nyumba ya Mungu ina sifa zake. Unajua saa zingine unasema hii ni nyumba ya Mungu, Mungu anasema hii sio nyumba yangu. Mbaya namna hiyo ndio ya kwangu. Mungu akae kwenye nyumba mbaya mbaya. Hebu tuangalie Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 2 mstari wa 5. Tuangalie habari ya nyumba ya Mungu ilivyo inavyotakiwa kuwa. Daudi akasema, Sulemani mwanangu akali mchanga bado na mwororo, na hiyo nyumba anayejengewa Bwana haina budi kuwa nzuri mno. Sifa ya kwanza. Ya pili, yenye sifa. Ya tatu, yenye fahari katika nchi zote. Kwa hiyo mimi naiwekea akiba. Basi Daudi akaweka akiba tele kabla hajafa. Nyumba ya Mungu lazima iwe nzuri mno, nzuri mno. Ya pili, yenye sifa. Yaani katika mji kama huu watu wanatakiwa yenyewe ndio nzuri kuliko magesti yote ya washerati. Sasa unakuta nyumba za washerati zimejengwa kwa thamani kubwa, nyumba ya Mungu ya ovyo ovyo. Hata hivi viti hivi tunatakiwa tutupe kule nje ya machuma haya. Takiwa unaweka kiti kimbacho ukiinuka hiki chenyewe kinajua haupo, kinajifunga chenyewe. Kinasema mpaka nije baadaye, huyu ameshaondoka. Sasa unakaa kwenye machuma kama hapa, unaumiza hivi vitu matakataka haya. Takiwa katika nyumba ya Mungu. Takiwa humu ndani tunafunga AC zinakaa humu. Watu wanafunga tai kama mimi nilivyovaa namna hii, unatoka toka jasho la nini? Tunamwabudu Mungu. Bana kwenye baa wanakunywa na wakati wanalewa walevi wajinga wajinga wale wanakaa kwenye vitu vya maana. Tuka nyumba ya Mungu iwe nzuri, yenye sifa halafu yenye fahari kuliko nyumba zote. Mpe Yesu makofi mengi. Kafanye mfano na kuonyesha. Lakini namba 2, tabia ya Mungu. Tunaona mtazamo wa Mungu kuhusu kazi wakati ule wa uumbaji wake hapo mwanzo. Wakati Mungu anaumba, tunaona neno la Mungu linasema katika Mwanzo 1 mstari 31. Baada ya Mungu kumaliza uumbaji wake, akaona kila kitu alichokifanya kilikuwa chema sana cha kupendeza. Ukiangalia katika Mwanzo 2 mstari wa 4, Biblia inasema Nchi ikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu akastarehe kwa kazi aliyoifanya, akapumzika. Anastarehe kwa nini? Anafurahia kuangalia uumbaji. Mungu alikuwa anafurahia uumbaji wake, anajisikia vizuri, anajisikia vizuri. Kwa sisi kama watoto wa Mungu ni lazima tufanye kazi kwa bidii na kwa ubora, maana Baba yetu wa mbinguni anafanya kazi hata sasa. Yohana 5 mstari 17. Yesu akajibu akasema, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami nitatenda kazi. Kwa hiyo Mungu kama anafanya kazi hata sasa, lazima na sisi tufanye kazi. Kazi. Kazi nzuri, kazi bora, kazi ambayo ni sahihi. Sasa ukiangalia wakati Mungu anataka kujenga lile hekalu la Sulemani, alimjaza mtu mmoja roho wake anaitwa Bezaleli mwana wa Huri. Roho akamjaza roho wake katika hekima na maarifa ya ujuzi wa kubuni mambo ya kazi ya njema ya ustadi ya kila aina. Ustadi, alijazwa roho. Kwa nini? Afanye kazi nzuri ya ustadi, kazi nzuri. Sasa bahati nzuri sisi tulio humu wote tumejazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaweza kutengeneza kazi nzuri za ajabu za kubuni. Mpe Yesu makofi mengi. Usiridhike tu. Nyakati zingine unapofanya kazi hii halafu muulize Mungu, hivi hakuna zaidi ya hapa? Utasikia Roho Mtakatifu anakuambia fanya hiki kitu fulani, hakijakaa vizuri. Hakuna zaidi ya hapa. Unajua mimi ninapofanya kazi yangu huwa siridhiki. Naenda naiangalia alafu natafakari. Namuuliza Mungu, hivi hakuna zaidi ya hapa? Nasikia akili yangu inafunguka tu. Fanya kitu namna hii. Na unashangaa unafanya kitu hata nashangaa. Amefanyaje? Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Tunatakiwa kubuni kazi za ustadi, kazi nzuri ambazo zinashangaza watu. Mpe Yesu makofi mengi. Kwa hiyo tufanye kazi nzuri. Tunapofanya kazi ovyo ovyo itatufanya kupata hasara. Kwa sababu kila kazi ambayo tutaifanya itakuja kujaribiwa kwa moto na watu watapata hasara kubwa sana. Fanyeni kazi. Ndio maana katika Wagalatia 6 mstari wa 4 inasemaje? Lakini kila mtu aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu kwa nafsi yake tu, ndani ya nafsi yake. Ipime kazi yako. Unaomba namna gani? Maombi hayo unaomba yanalingana na ya Yesu? Unatoa namna gani? Unaweza kutoa kama Yesu alivyotoa? Kwa nini usifanye vizuri zaidi ya hapo? Ipime kazi yako, ijaribu wewe mwenyewe, iangalie kama iko sawa, na kama iko sawa basi ni wakati wa kurekebisha. Sasa tuangalie mtazamo wa Mungu kuhusu kazi. Namba 1, Mungu anapoanza kufanya kazi huwa anahakikisha kwamba anaimaliza. Tumeona katika uumbaji Mwanzo 2 mstari wa kwanza na pili, mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake. Lakini tukija katika Wafilipi 1 mstari wa 6 anasemaje? Yeye alianza kazi njema ndani yenu atahakikisha mnaimaliza. Wewe unapofanya kazi unafanyaje? Umepika chakula, je, umemaliza ukaosha vyombo vyote? Au umeacha mende waliotoka chooni waogelee humo ndani, wakila wanakula humo mabaki ya ugali utaosha kesho asubuhi? Umemaliza kazi. Kazi uliyofanya umemaliza. Lazima uhakikishe unamaliza kazi. Niwahi kukaa na binti mmoja, mama anamfahamu. Alikuwa anafanya kazi yule binti mpaka inafika saa nyingine saa 6, mama anaenda anamwambia nenda ulale. Akija kulala tena saa 8 tena mama anashangaa ameanza kazi. Yule binti alikuwa wa ajabu sana. Yaani kwa kazi aliyoifanya na kwa heshima na alivyokuwa anaifanya, Mungu alimpa zawadi. Siku moja nikasikia tu kwenye baraza la wazee eti anaolewa. Na wakati tunamwangalia hata mimi sijamsikia hata ananena kwa lugha. Anaolewa tena eti akaolewa na mchungaji.
Hata tukasema hii itakuwaje? Mungu akasema hapana, nimpe zawadi. Alipewa zawadi mpaka leo ni mama mchungaji. Hata ningekasirika nisipende, Mungu amesema awe mama mchungaji. Sasa mimi nitafanya nini? Kwa hata ningejitesa najiumiza mwenyewe. Si nikamchukua binti mzuri akaenda naye. Kamwambia sawa, nenda naye. Anafanya kazi. Anafanya kazi. Huwezi ukamwambia hivi, mbona leo hujafanya hivi? Anajua wajibu wake. Wewe kazi yako ni kufurahi tu. Maana moja ya sifa ya mtumishi mzuri anaburudisha bwana wake. Namba 2, Mungu anafanya kazi yake kwa ustadi. Kwa ustadi. Zaburi ya 139 mstari 13. Kwa ustadi. Hebu angalia jinsi Daudi anavyosema alivyoumbwa kwa ustadi. Zaburi ya 139 mstari 13. Maana wewe ndiye uliyeniumba mtima wangu, uliniumba tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu, nafsi yangu inajua sana. Mifupa yangu haikusitirika kwako. Nilipoumbwa kwa siri, nilipoumbwa kwa ustadi pande za chini ya nchi. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Huyu ni Daudi. Anajua ameumbwa kwa ustadi. Ndio maana mimi mara nyingi sitaki kujibadilisha hata kidogo, kwa sababu siku hizi kuna wanaume wanajibadilisha, hata wengine wanavaa hereni na wengine wanajitengeneza tengeneza kinamna namna ya ajabu ajabu. Ngoja nikwambie kitu kimoja, wewe hujajua Mungu alivyokuumba. Yaani umeumbwa kwa ustadi. Yaani duniani mimi nikiweka kidole changu hivi, duniani hakuna mtu mwenye kidole hiki. Hiki hayupo. Yaani ni mimi peke yangu unavyoniona. Nikiweka hivi na wewe ukaweka na hata waweka Watanzania wote, hakuna kinachofanana cha kwangu. Hiki ni pekee. Kwa sitaki kufanana na mtu yeyote mimi. Nataka nifanane na Yesu tu. Haleluya. Hata kama watu watafanana mimi, lakini watasemaje? Lakini uso wa mchungaji ni mpana kidogo. Na nywele zake za kipilipili. Hizi nywele hizi nazipenda. Za kipilipili lakini ni nzuri. Wewe hujaridhika Mungu alivyokuumba. Unataka kujibadilisha ufanane na nani? Mimi sitaki kufanana na mtu yoyote. Kwanza sitaki kufanana na mtu hata Ibrahim. Mimi sitaki kufanana naye. Sasa Ibrahimu alikuwa akizidiwa, anamwambia mke wake, wewe sema mimi ni kaka yako, mimi unipe ugali tu, chukuliwa na mwanaume mwingine. Mimi siwezi kubali vitu kama hivi vya kijinga hivi. Ati mke wangu nimpe mwanaume mwingine ati nile ugali, si afadhali nife na njaa au aniue. Je, unataka kufanana na Daudi? Daudi alikuwa anaweza akiona mke wa mtu ni mzuri, yuko tayari kutoa roho yake, anamuua, amchukue. Nataka kufanana na Daudi? Sitaki kufanana na Daudi. Mimi niko peke yangu hivi nilivyo, na ninafurahia nilivyoumbwa, niko sawa. Mpe Yesu makofi mengi. Ukiangalia hata mafuta matakatifu Mungu aliagiza yatengenezwe kwa ustadi katika kitabu cha Kutoka 30 mstari 25. Na hata madhabahu ya Bwana ilitakiwa kufunikwa si dhahabu tu bali dhahabu safi. Kwa hiyo mapazia kwenye nyumba ya Bwana alipenda yatengenezwe kwa uzuri na kwa ustadi mwingi, Kutoka sura 36 mstari 35. Lakini pia kazi ya Mungu ni kwa uerevu, yani kwa ufahamu. Kutoka 39 mstari wa kwanza na wa tano. Naona muda wangu unaenda pale, ndio maana nakwenda haraka sana. Lakini pia kazi ya Mungu ni kwa akili. Kwa akili. Kutoka 35:35. Mungu anafanya kazi kwa akili. Tufanye kazi kwa akili. Tumia akili zako ipasavyo. Fanya vitu vizuri. Kama wewe ni fundi, unajua watu wanashona, wewe unabakia kupinda vitenge tu vya watu, huna ufundi wowote. Shona nguo za watu. Ndio maana saa zingine tunadhani mtindo, eti nguo ya kina mama imeshonewa baada ya kuungiwa hapa tumboni, imeungiwa hapa kwenye mabasana style. Wapi alishindwa kushona? Sasa unadhani style, kumbe mtu ameshindwa kushona. Mtu hajui. Nguo zingine huku ndefu huku fupi, zote.
Hizi ni mafundi hawajui. Sasa mwingine kwa sababu wewe unadakadaka vitu sana, style mpya, wala sio style mpya, huyu fundi mzembe huyu. Mke wangu huwa akishonewa nguo akivaa ananiambia mimi nguo kama imeshona vizuri nikivaa tu hata bila kuangalia kwenye kioo najisikia najua hii nguo iko sawa. Maanake anajua amevaa, sio nguo imemvaa. Yeye ndiye amevaa nguo. Wewe una nguo inakuvaa wewe. Au mafundi wasioelewa hawa warudi shuleni, washone, wajifunze kuwa fundi ukishonea watu. Mimi huwa kuna suti zangu hizi ambazo navaa, watu wanadhani ni special, zingine sio special. Yuko fundi pale Dodoma anashona nguo, akikushonea na iliyotoka Ulaya huwezi kujua ipi ambayo imetoka Ulaya. Amesoma, amemaliza masomo yote. Akishona na wewe unakubali kwamba huyu amenishonea. Wewe una mtu anashona suti mpaka unafikiri na mabawa inataka kuruka. Nenda shule. Kuna binti mmoja wakati nafundisha somo hili mara ya kwanza alikuwa fundi cherehani hapa. Akawa anashona na yeye anashona kupinda. Unajua unaweza kuwa fundi wa kupinda kanga za watu. Mtu huna kazi, nipindie kanga hapa. Unapewa shilingi 300 napinda. Mwingine 300. Lakini kuna mafundi ambao wamebobea. Yeye hata akikaa nyumbani watu wanamfuata nyumbani. Alikuwa fundi mmoja alikuwa anakaa kule anaitwa Jangara. Yaani alikuwa alihama kaenda nyumbani watu wanamfuata. Mpaka ukifika anakuambia siwezi kupokea nguo. Yule binti yangu alienda akasema narudi kwa Jangara. Akarudi shuleni. Saizi akikushonea nguo unafurahi. Alisikia akajua anashona chafu tu. Kaamua kurudi shuleni. Kama unakuwa fundi, fundi, sio unaunganishia watu ubao alafu kesho unaachia. Wewe unaharibu mazingira ya Mungu. Rudi shuleni. Unga. Yesu alipokuwa akiunga ubao huwezi kujua ameungia wapi. Kazi nzuri. Usiharibie watu vitu, unaanza kugombana na watu, unafanya vitu vya ovyo ovyo tu. Kama hujui, hujahitimu vizuri, rudi chuoni. Kasome. Usione unapoteza muda. Inatakiwa ufike mahali ukifanya kazi kila mtu anasema nitaenda kwake. Haleluya. Sasa sikiliza. Mungu anafanya kazi kwa bidii. Yeremia 48 mstari wa 10, amelaaniwa afanya kazi ya Mungu kwa ulegevu. Lakini pia sikiliza nachokunimalizia hapa. Mungu kazi yake huwa ni nzuri na ya kupendeza. Nzuri na ya kupendeza. Mithali 20 mstari wa 11, tutasoma na Mwanzo 1 mstari wa 31. Lakini Mungu anafanya kazi yake kwa uaminifu. Kwa uaminifu. Wafilipi 1 mstari wa 6. Kwa uaminifu. Sasa sikiliza hapa napotaka kumaliza. Uaminifu ni jiwe kuu la pembeni la huduma yoyote. Uaminifu ni jiwe kuu la pembeni la huduma yoyote. Unajua Yesu Kristo ni jiwe kuu la pembeni la kanisa, lakini uaminifu ni jiwe la pembeni la huduma yoyote. Nataka uelewe hivi. Kama hakuna uaminifu, huduma yoyote hata kama ni kubwa kiasi gani, lazima itakufa au itakoma, kama sio leo au kesho. Uaminifu, sema uaminifu. Mungu anajiaminisha na watu waaminifu. Mungu anajiaminisha na watu waaminifu. Ndio maana Yesu ni shahidi mwaminifu. Ngoja nikwambie kwa mfano. Kama uaminifu utakosekana kwenye ndoa, ndoa itakufa kama sio leo ni kesho. Nikwambie. Uaminifu ndiyo jiwe kuu la pembeni la huduma yoyote. Ukikosa uaminifu kwenye biashara, biashara itakufa. Hata kama una hela kiasi gani, nakwambia uaminifu. Kuwa mwaminifu sana sana sana. Mwaminifu hata kufa. Mwaminifu na Mungu atakuheshimu. Mtu akija kwako, kwa mfano, kwa nini mafundi wengi wanashindwa kufanya kazi na wanacho? Unadanganya mtu, anakuja njoo Jumatano, anakuja hamna. Ukimwona anakuja ndio unatoa ile nguo ya watu ulimshona, unaweka ya kwake juu, unaanza kuonyesha, akitoka unashusha. Huna uaminifu. Watu wanakugundua.
Wanaacha sema yule achana naye, yule ni tapeli. Uaminifu, uaminifu, kuwa mwaminifu kwa kazi unayofanya. Mtu amekuja kudukani kwako, amekupa hela zimepita, mrudishie. Sio sema huu muujiza wa Mungu. Hizo hela zitakazokaa mule ndani zitakula hela zako. Zitakula hela zako. Acha kabisa kuweka nuksi kwenye kazi zako. Kuwa mwaminifu na Mungu atakubariki sana. Mungu anataka watu waaminifu, waaminifu kwenye ndoa, waaminifu kwenye biashara, waaminifu kazini. Ninyi wafanyakazi wa serikali, kwenu waaminifu kwa serikali ya Tanzania. Watu wajue watu waliokoka ni waaminifu. Kuna mama mmoja, sitamtaja jina, alikuwa anafanya kazi Ikulu. Yule mama alifanya Ikulu na alikuwa watu wanamwamini. Alifanya tangu kwa Mwalimu Nyerere, akaja akafanya kwa Mwinyi, akaja akafanya kwa Mkapa, akafanya kwa Kikwete, amekuja kustafu kwa Magufuli. Na wote walikuwa wanamwamini. Kwa nini? Alikuwa ameokoka. Walikuwa wanafahamu huyu si mtu wa kawaida. Kwa kila mtu alikuwa akija kwenye uongozi anamtambulisha, bwana, huyu mtu wa muhimu sana, mwangalie, atakusaidia. Kwa hiyo tujitahidi kuwa waaminifu. Jenga uaminifu. Watu wakuamini, Mungu akuamini. Pigia Yesu makofi. Nataka nimalize kwa kusema hivi. Nataka ninyi watu wa Mungu fanyeni kazi. Na kazi nataka mchana, jioni sijui nitaendelea na mambo haya. Nitakuja kuonyesha mtu mwaminifu sifa zake. Lazima tufanye kazi, na nataka nione Mungu akiwainua hapa, mtoke hapo mlipo, kaeni mwende juu. Amina. Amina. Unatakiwa ukifanya kazi, hata kama umefanya kwenye kampuni ya watu, siku kusema unataka kuresign, unasema bwana, shida ni nini? Tukuongeze mshahara? Shida ni nini? Maana wanaona ukitoka ni pengo.
Hapa niseme nanyi kidogo.